MC Popo hapa.
Prophet Comedy.
Yeah, story mtaani.
Story mtaani ya.
Tunajiuliza kama ushaiwachwa na gari.
Sana sana pale Nakuru.
Yes.
Pale mnashuka.
Ama mtoto wa ndei.
Mtoto unashuka, mnaenda kwa kujisaidia au mnamanga 15 minutes, kumbukeni maabiria 15 minutes, alafu unashuka tu ndio. Unashuka na kiburi.
Kuja sura.
Sasa mimi acha nianze na yangu. Tulikuwa tunaendanga hizo ushago, ukifika Nakuru hapo inazini kamkunja ama nini. Gari kishuka kuna wale kukojoa kojoa, wale kukula kula, alafu kuna wale wakulangi, wale wana hiyo pesa. Sasa wale ikifika hapo wana ndio wanafungua ma hotpot.
Wao walibeba pack sapa.
Wale wanasemaga hizo hapo wanajitetenga, unajizi chakula za huku nje. Zinakuwa na madawa.
Hata hizo Hata hizo mamangu ananiambia hivyo mpaka saa hizi. Kumbe siku ijua alikuwa anani prepare.
Wako wengi.
When you don't have money, jibebe food.
You should Jibebe.
Jibebe food.
Sasa pale sisi tulikuwa tunafika pale, ukifika tuko pale unaenda na mbuyu, alafu gari zikijaa maybe nyinyi mnakaanga hapo katikati. Sasa kuna wale baba wanajifanyia kujua. Gari ikishuka mnaambia 15 minutes, lakini anaona wapi? Si amekaa na driver ama conductor. So kumbe huyo driver unakaanga naye, kumbe hapo ndio anafikanga mwisho, alafu kuna mwenye anachukua from there.
Ana take over from there. Sasa atakutambui mwingine ana take over.
Sasa mpaka gari imeshafika mwisho, mnauliza kila mtu ameingia. Sasa unajua wewe ni mtoto, babaka alienda nje ukabaki ndani. Sasa uko kwa gari. Babangu hayuko. Babangu hayuko.
Baba, baba, baba.
Alafu ukiangalia kioo babaka.
Wewe! Unajua sasa
Unaona kwa umbali, unaona tu gari kimwacha.
Sasa labda na kadera akiona kufanya fanya hivi, tena unamwambia bye. Sasa ndiye anaongeza mwendo kwa tanga.
Nilionanga baba mtu akikimbia.
Akikimbia gari.
Nilisikia kucheka bana. So anakimbia bana. Alafu sasa kwa hiyo sasa kuna hiyo ingine unapata umefika pale. Umekaa pale, unakula na driver ama conductor. Una haraka, si conductor pia anakula. Alafu conductor kuangalia. Kwani wewe unaenda gari gani? Sinaenda na nyinyi. Sisi. Mimi nilikuwa nikifika Nakuru naachia driver mwingine. Gari lienda 10 minutes ago.
Ago. Sasa pia baki uchukue gari nyingine kushikanisha.
Unaingiza kwa hizo Wanangoja hizo kampuni.
Kama uko na bahati.
Kama hakuna wewe kuja. Kama uliacha mzigo
Imeenda hivyo. Unanikumbusha manze pia hizi gari za kwenda Mombasa hizi. Sababu za kwenda Mombasa kuna mashpoa. So mashpoa zote zinaka place moja.
Basi kama ni kampuni. Alafu kuna zile mahoteli zimezibuka kama ni hapo ni
Zimejibuka. Ni hapo. Tahmeed hapo. Simba, Dreams.
Dream, hizo Dream Simba
zote hapo. Sasa bro, mimi nimepanda gari nyingine hapa manzejo. Kwanza nikapanda na demu mwingine kuna attitude. Yeye alinunua chips na kuku.
Mtito Andei.
Mtito Andei.
Yaani chips ya kuku ni 250.
Akamwambia mimi Juma zetu mimi manga nilifunza kubeba chakula, nimebeba chapati zangu hapo mbili na maharagwe.
Na wewe
Na naogopa kufungua.
Harufu.
Unaweza fungua hivi mwankie msee.
Hiyo aroma.
Hiyo aroma hiyo ikipiga hivi wasangi. So akona attitude anaangalia hivi alafu jua mimi niko na Madrid. Ameshikilia kibeti hivi na nguvu hivi. Yaani anaona mimi ni mwizi.
Unataka kushika mpaka Mombasa.
Sasa kumbe kufika Mtito Andei. Si alikuwa ashakula kule hizo kuku nini na nini, akashuka giza kwenda kujikojoa. So agiza vile alirudi.
Hakujua.
Kulikuwa na basi tatu hapo.
Zimesimama na zinafanana.
Zinafanana. Akaenda kwa ingine na akatulia tu huko ndani. Sasa mimi nilimuona.
Seat 16. Seat 16.
Nilimuona. Hiyo side nyingine katulia tu. Kula kiburi yake. Gari imeanza kuenda. Hiyo ingine ndio ilianza kuenda. Sasa kila kwanza unaona watu sana wanamfanyia fanyia hivi.
Inakuwa mbaya wanafanya. This is my seat.
Na yeye pia anaangalia akaona au ni mrasta. Au ni mrasta.
Sasa najua mrasta ndiye amepotea.
Baadaye alijua mrasta juu anavuta bangi.
Na
Amepotea, ameenda kuvuta bangi. Na mwangalia tu, wacha sasa aanze kuambia ile gari. Gari ishaanza kutoka Mtito Andei. Ona hadi alikuwa mnono. Amekimbiza gari hiyo. Sasa pia mimi tulia tu. Sasa hao wengine wanasema ule anaweza kuwa ni wetu ama. Sasa hiyo konda ananiuliza, anauliza kwa gari. Wewe kuna mtu hapa, kuna jirani yako yuko? Nikamwambia ndule anakimbiza gari. Hata si ungesema, nikasema amekula kiburi yake.
Amekula kiburi yake.
Unajua, sasa sometimes pia ukipanda gari manze jo, Kuwa mwangalifu gari gani Umepanda.
umepanda.
Angalia number plate.
Juzi nilienda na Guardian. Nikashuka nika make for the first time zai angalia number plate. The same mpaka nikapiga picha.
Ukaangalia confirm.
Nikapiga, KDH.
Eh. Juu sasa zilikuwa hapo sita.
Juu unakanga kidogo, gari ilisimama pale, mkatoka mkaenda kujisaidia. Alafu juu mshashuka gari inaenda kujipaka pale. Sasa unajua ilikuwa ni unafika hapo unapata sasa kumbe kuna hiyo gari ingine imekaa imesimama hapo. Wewe nana kiburi na
Na kumbe hiyo imeingia hiyo kama ulikwenda Kisumu, hiyo yenye imeingia inaenda Nairobi.
Ulikuwa Umetoka hapo unaenda na Kisumu, si ndio?
Unaenda Kisumu. Eh.
Umefika pale na kiburi unataka kwenda Kisumu. Sasa umepata imepaka hapo. Kwanza hata mnajiuliza na time yao imekaa sana.
Imekaa, imekaa.
Hata naweza enda. Kumbe unajipata uko Naivasha pale.
Hebu tuambie manze hapo kwa comment manze. Ushaifanyikia kitu kama hiyo manze, umepanda gari, yani hizo those funny funny things.
Hizo funny, funny story.
Hebu tuambie manze, yako ni kama gari.
Mimi nilikuwa penia kwa gari. Alafu ingine kwa gari. Ile ya uko.